Mkoani Tanga ambako tunaambiwa askari wawili wa jeshi la polisi mkoani humo wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya gari la polisi lenye namba PT 1143 aina ya Land Rover waliokuwa wamepanda kuacha njia na kupinduka. Kutoka huko Hassan Hashim ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na Channel 10, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga SSP Mayala To amesema ajali hiyo imetokea Disemba 30 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la Neema kata ya Masiwani jijini Tanga, wakati askari hao wakiwa katika doria ya kawaida ya kuzuia uhalifu. Kamanda To amewataja waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni Koplo Kasim Jumanne ambaye alifariki katika eneo la ajali na dereva wa gari hilo Koplo Othman Kalawi ambaye alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Bombo.
Hili gari lilikuwa kwenye barabara ya kutoka Tanga mjini kwenda Pangani, lakini lilikuwa kwenye kazi zake za kawaida. Lakini kwa awali inaonekana lili katika propeller shaft, kwa likakosa uelekeo pale Neema ni kwenye mteremko mdogo, palikuwa na daraja, kwa likagonga kingo za daraja, likapoteza mwelekeo, kwa dereva akajitahidi lisiingie mtoni, likagonga ile kuta za ile daraja likageuka, kwa hiyo gari lilipinduka.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa ya Bombo Dr. Jumanne Karia amethibitisha kupokea mwili wa marehemu na majeruhi ambao walikuwa wanapatiwa matibabu.
Katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Tanga tulipokea majeruhi watatu na marehemu mmoja, na wa pili ni Vitalis James, naye amepata majeraha katika miguu. Majeruhi watatu ni Martinus Pascali.
Ajali hii ni ya pili katika kipindi cha wiki moja mkoani Tanga, ambapo Disemba 25 mwaka huu watu watano walifariki dunia na wengine 104 kujeruhiwa wilayani Lushoto baada ya lori walilokuwa wakisafiria kutoka kwenye maulidi kupinduka eneo la Soni Falls. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.